Serikali ya kaunti ya Mombasa leo imewafurusha wachuuzi kutoka soko la Marikiti kwa ajili ya kunadhifisha mji. Hatua hiyo imepingwa vikali na wachuuzi ambao wamedai hawakupewa ilani ya kutosha.
Na shule ya upili ya wavulana ya Machakos imefungwa baada ya bweni la shule hiyo kuteketea usiku wa kuamkia leo. Tupate hayo na mengine katika Matukio Majimboni.
Wachuuzi wanaoendesha biashara tofauti katika soko la Marikiti mjini Mombasa hawajui pa kuenda baada ya serikali ya kaunti hiyo kuwafurusha katika maeneo yao ya biashara. Wachuuzi wanadai serikali ya kaunti haikuwajulisha kuhusu mipango yao na hivyo wanakadiria hasara baada ya maafisa wa kaunti kutumia nguvu na kupoteza baadhi ya bidhaa zao muhimu. Sasa wameomba gavana wa kaunti hiyo Hassan Joho kuingilia kati ili wafahamu kinachoendelea. Kichinjio cha mifugo cha kituo cha biashara cha Brook, kaunti ya Kericho kimefungwa na mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA. Kulingana na NEMA, kichinjio kilicho chini ya usimamizi wa serikali ya kaunti ya Kericho kinaendeshwa kinyume na sera za kanuni za NEMA. NEMA imesema kuwa hatua madhubuti zinafaa kuchukuliwa kuhakikisha kwamba maji taka na takataka halisi hazina madhara kwa mazingira ya wakazi na wafanyabiashara. Shule ya upili ya wavulana ya Machakos imefungwa baada ya bweni la shule hiyo kuteketea usiku wa kuamkia leo. Shule inakadiria hasara mamilioni ya pesa. Maafisa wa elimu katika eneo hilo walitembelea shule hiyo na kuamuru wanafunzi waende makwao kwa ajili ya kufanywa kwa uchunguzi na ukarabati. Wazazi walifika shuleni kuwachukua watoto wao. Hilo ni bweni la pili kuchomeka katika muda wa wiki moja katika shule hii ya upili ya Machakos. Wavuvi katika eneo hili wamekuwa na ugumu wa kazi kutokana na uchakavu wa zana zao za kazi zikiwemo nyavu zilizopigwa marufuku na serikali. Baadhi pia walikuwa hawana uwezo wa kununua vifaa vya kazi, jambo lililolemaza shughuli zao. Wavuvi hao wamepokea zaidi ya nyavu 100 miongoni mwa vifaa vingine. Muungano wa viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu vya kaskazini mwa bonde la Ufa umeelezea wasiwasi wake kuhusu pendekezo la kuunganisha vyuo vikuu. Wakizungumza mjini Eldoret baada ya kuzindua muungano huo, viongozi hao walisema kuunganishwa kwa vyuo hivyo kutahujumu baadhi ya kaunti ambazo bado hazijanufaika kutokana na mpango wa kuhakikisha kila kaunti ina chuo kikuu. Kaltun Jama, NTV.